Vipi vipi?
Mambo vipi?
Mambo freshi.
Ulisema huwezi toa kofia. Unajua nikumbusha siku moja na aliye rais wa sasa.
Hii itafanya mpaka harusi.
Happy World Radio Day ikiwa leo ni tarehe 13 mwaka 2025 kwa Februari. Swali la kwanza tu, ulianza kusikiliza redio lini?
Radio nilianza kusikiza nikiwa mtoto mdogo zaidi, miaka ya 2001, 2002. Enzi zile sana sana nilikuwa napenda kumsikiza sana Torome Tirike, Mohamed Juma Njuguna, Double T.
Double T.
Hao ndio watu ambao waliniweka katika ulingo ambao niko sasa hivi ya spoti. Na ndio bado tunazidi kujikuza kuza. Baadaye tukakuja tukapatana na kina Fred Arocho, kina Diblo, kina Kaka Zema, kina Geoffrey Mwamburi. Ni wale tu watu ambao wametupatia ladha ya radio sisi kama wanahabari ambao wanaibuka sasa hivi.
Unasema vipi sisi wanahabari mnaibuka, changamoto gani kubwa ambayo tunapitia kwa sasa?
Tuna changamoto tu si haba, manake ukiangalia kuna wale ambao watu wanasema kwamba ni magodfathers, wale ambao wanashikilia watu mikono. Unapata mtu alimaliza shule akapata nafasi tu kwa baadhi tu ya radio stations ambazo ni kubwa tu, lakini sisi unaona kwamba hatuna watu wa kutushika mkono, ni ile kujituma, inabidi unajituma, hakikisha kwamba umejiweka kwenye limelight ndio uonekane, at least upate media house ambayo inakuspot pale. Lazima uwe spotted ndio uweze kupata nafasi ya kuweza kujulikana katika hizi media house kubwa sana.
Vipi unaona vipi, tuko karne ya 21, mitandao imekuwa kasi sana.
Naam.
Hivi kaka Jos, unafanya vizuri katika Facebook.
Naam.
Tuseme kwamba Facebook ingekuwa inalipa Kenya, radio ungeiwazia tena kweli?
Radio singeiwazia. Singeiwazia manake kama mitandao ya jamii ingekuwa inalipa ama Facebook ingekuwa inalipa Kenya, mimi naweza sema kwamba sasa hivi ningekuwa tajiri. Ningekuwa tajiri manake niko na watu, niko na wafuasi, views zile zinapatikana pale. Lakini bado tuko nyuma tukizidi kuangazia kama taifa. Tungekuwa mahali kama USA basi tungekuwa tunalipwa na Facebook, basi tungekuwa tunachukulia Facebook kama ajira. Na ningependa tu tuko katika ile njia ya kuweza kukua verified pale, tuanze kulipwa ama
Monetization.
Monetization. Na basi wakati ambapo tutapata ile monetization rasmi, basi tutakuwa pale pazuri, maanake ukiangalia katika mitandao ya kijamii digital content creators ni wengi sana, haswa wanahabari wale ambao wako nje, wale ambao wako nje ya hizi stations ambazo ziko sasa hivi katika nchi ya Kenya ni wengi zaidi, na ukiona wengi wameingia pale katika content creation, basi baadhi tu watakuwa wanafaidika na ile content creation ambayo watakuwa wanaweka pale mitandaoni.
Unasema second last question. Vipi au ambao wanatusimamia vituo vya radio station, unajua kwamba lazima ukienda kutafuta kazi lazima makaratasi yako ipitie mahali fulani, hata ikikuwa kwenye email. Vipi watu kama head of radio, editorial, ujumbe kwao?
Wacha tufanye ile kitu ambayo tunaona kwamba itatusaidia sisi kama jamii. Maanake ukiangalia wengi wanaangazia siku hizi kupatiana kazi ni kujulikana. Kujulikana ama kupatiana kidogo hongo ambayo si kitu nzuri. Kuna mtu tu ambaye ako pale nje, talanta ako nayo, makaratasi ako nayo, masomo ako nayo, yani kila kitu ako nayo, lakini ukiangalia ile talanta inakufia pale nje. Kwa sababu gani? Hana ile kitu kidogo ama hamjui mtu yoyote pale juu katika ile ngazi ya utangazaji wa station fulani, na basi unapata kwamba yeye kutokujua mtu pale ama kukosa zile pesa za kuweza kupatiana kidogo ndio aweze kupewa nafasi pale, inatuma kwamba ile talanta, ile nafasi yake inazimia kabisa. Na ndio maana unapata kwamba kuna watu wanapatwa na pressure, kuna watu wanapatwa na msongo wa mawazo pale, na hatimaye unapata mtu amejinyonga, mtu amejiua, mtu anakaa maisha hohehahe, labda amerukwa na akili, ni kukosa namna, unaelewa? Lakini si ati kwamba hakuwa na uwezo, alikuwa na uwezo, amefanya kile ambacho alikuwa anatarajia kufanya, amesoma, amefanya kila kitu, lakini kidogo kuna kizingiti, kuna kizuizi kati yake yeye na kufaulu kwake.
Swali la mwisho tukifunga, Media Council of Kenya leo kauli mbiu ambao wamesema siku hii ifanyike, wamesema radio and climate. Climate ndio weather.
Climate ndio weather.
Vipi umekuwa kwa radio? Radio imesaidiaje uhamasishaji wa climate?
Kuna vipindi ambavyo vimekuwa kwenye redio na vinawahamasisha wale wasikilizaji waweze kuweza kuitunza mazingira. Mazingira tutaitunza vipi? Mazingira tunaweza kuitunza kwa kupanda miti, kwa kutokata miti, kwa kuhifadhi zile nini chemichemi za maji. Na unapata kwamba redio zinashikilia programu kadhaa tu ama zinaachilia programu kadhaa za kuweza kuwaelimisha wananchi jinsi ambavyo watakuwa wanakuza ama wanazidi kuendeleza mazingira ya kule ambapo wanakaa.
Shukran. Ujumbe wowote tukifunga funga?
Ningependa tu kuwatakia naweza sema vipi? Ningependa tu kuwatakia wasikilizaji vile vile wanahabari wale ambao wamekubuka katika sekta ya redio ikiwemo mimi, na basi tuzidi kuweka ile ari ya kuweza kuzidi kueneza injili ya redio, ndiposa kuweza tusikuje kupoteza ile naweza sema ni kama tamaduni ya watangazaji wa redio, manake redio inaelimisha, redio inapatiana elimu, redio inafungua jamii, redio inafanya kile ambacho wengi ama ingekosekana redio pale tungekuwa tunapata mengi zaidi. Vendy, una imagine kama tungekuwa katika taifa ambalo hatuna redio na hatuna TV na tuko na serikali ya? Tungekuwa pabaya sana, tungekuwa kwenye giza.
Giza tororo,
Maanake unapata yale ambayo serikali inaficha, redio pande hii inafungua ama televisheni pande hii inatuweka wazi. Kwa hivyo redio ni kitu ya maana, vyombo vya habari kwa ujumla ni vitu vya maana katika taifa na vile vile katika maisha ya mwananchi wa kawaida.
Shukran. Happy World Radio Day.
Safi.